Msikilizaji, tutakupa fursa ya kuuliza maswali, lakini mwanzo nitawapa fursa mashehe na mchungaji wajadiliane moja kwa moja. Alafu ikiwa una swali nakupa fursa hivi sasa ya kutuma ujumbe, lakini ikitimu na nusu anza kupiga simu zako. Kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Bila shaka tutakatiza awamu ili upate fursa ya kuuliza maswali, lakini kwa sasa naomba tuwape angalau dakika 10 10 wapate fursa ya kujadiliana wao kwa wao, alafu ikitimu na dakika 35 rasmi ndio nitakupa fursa ya kuingia hewani, ila kwa sasa una fursa ya kutuma ujumbe mfupi. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738 648881. Nawakaribisha tena walimu wa dini, shehe wangu na vile vile mchungaji.
Naam sana, nashukuru.
Mm-hmm.
Tunakutana na awamu ya pili. Wasikilizaji wetu nafikiri mko ngangari, na sisi hapa kazi yetu ni kufundisha tu.
Mm.
Tunapigana tu kimaandiko, hatupigani vita vya mangumi hapa, hapana.
Mm-hmm.
Licha kwa Kristo anasemanga ukipigana atapigana vita vya kiroho, sio vita vya kimwili.
Mm.
Ndio.
Ama ni aje mchungaji?
Ni kweli.
Alafu unajua mchungaji anakupenda kwa ajili ya Allah tu, ukisilimu wewe. Yaani nakwambia kuanzia kusoma alifu mimi nitasimamia gharama zako. Na kwetu imamu mkubwa sana pale Isili Jamia kuweka hapo uwe imamu. Sasa katika kipindi cha kwanza nimeweza kufundisha alhamdulillah kadri ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amenijalia, lakini alipokuja mwalimu wa Kikristo, sijui kama wasikilizaji na mwendesha kipindi na wenzangu tulio hapa pamoja, kama mumemwelewa alichokizungumza. Mimi nimeelewa vitu viwili tu, na mchungaji, nimefikiri muda wangu mimi huwa nakupatia tu nafasi kwamba unaweza ukautumia, usio unaogopa. Wewe ni kama ndugu yangu si kidamu lakini si kiimani. Umesema eti wakati Yesu Elizabeth ana mimba, wale watoto walisherekea wakiwa tumboni. Si umesema hivyo ama mchungaji, mimi nikakosea?
Nafikiri tutasoma imekuwaje.
Basi naomba urudie kusoma.
Ilikuwa Luka
2:41 na 44.
Bora tu usinitoke.
2:41-44.
Mimi tu usinikimbie.
Jenga hoja.
Inasema hivi 41, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka.
Naam mwalimu. Naam. Ilikuwa moja.
Moja.
Luka.
Luka 1 inasema hivi, ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ndio. Naam. Safi.
Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Naam. Naam.
Limenitokaje neno hilo, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi?
Safi. Ndio.
Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni kwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Naam. Kikifurahi. Asubiri hapo sasa. Mchungaji uko sawa?
Jenga hoja nisikie.
Hoja yangu nitajenga, lakini nilikuwa naona kama umeridhika na ile andiko.
Ndio. Nimesikia ni andiko.
Huyo aliyeruka tumboni mama nani aliruka kwenye tumbo?
Yohana
Aliruka kwenye tumbo ya Elizabeth.
ya Elizabeth.
Maana yake alishangilia.
Naam.
Hao watoto walishangiliana.
Hiyo mtoto alishangilia Yesu, mama ya Bwana wangu akisema.
Oh. So kumbe na nyinyi so ukasema kusherekea kulianza watoto wakiwa tumboni.
Alishangilia Yesu, sio Elizabeth, sio Mariam. Hapa tunaonaje? Naam.
Sawa, asante sana. Unajua huwa nasema nguruwe ukitaka kuipika, ukitaka kuikanga inajikanga na mafuta yake kwa kweli. So Yohana yeye ndiye alifurahi akashangilia kwa sababu Yesu alikuwa yuko tumboni. Mpaka hapo tuko pamoja.
Naam.
Oh. So kumbe hii tarehe 25 mwezi wa 12 inafaa tunasherekea kushangilia kwa Yohana kumshangilia Yesu.
Hapana.
Haya, so
Hata kama ni Yohana ameshangilia, sisi pia nimejibu na hiyo imeanza kushangilia pale, alafu imeanza tena Luka 2:13 na 14. Tunashirikiana na hii sasa, ile anatuhusu kabisa ni hii. Hebu soma hiyo
Luka 2
Gani hiyo?
Luka 2:13 14.
inasema hivi:
Mara
Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu walioridhia.
ndio ndio. Asante, hii ndio tumeshirikiana. Hata baada ya hii utakuta wachungaji pia wameshirikiana, ile walikuwa pale, ilikuwa malaika moja. Sasa jeshi ya mbinguni akatangaza amani juu mbinguni, baraka hapa duniani kwa wale wameamini. Ndio nashiriki hiyo.
Safi. Sawa sana. Wewe unataka tu kunitoka, lakini kwa sababu sitaki nikupatie kibano kikubwa, ndio sasa Jumatatu ijayo useme mwalimu alinifinya sana.
Niseme sioja nyingine Jumatatu ingine.
Unaona? Sasa mchungaji, hilo nafikiri unataka kulitoka, lakini wacha mimi niliwachie tu hapo hapo.
Na
La pili, Mariamu akienda kumtembelea Elisabeti. Elisabeti wakati wake alikuwa na mimba miezi ngapi?
ilikuwa miezi ya 6.
Miezi ya 6.
Naam.
Lakini ambaye tarehe hatujaambiwa ilikuwa tarehe gani?
Kwa aida ya maandiko takatifu tunaona Musa amezaliwa. Hata hii Elizabeth mimba yake ametumambia ni miezi wa 6 ya kidogo miezi ya 5 ya mimba yake ikafika miezi
Yaani hata nikitingisha kichwa mchungaji bado anataka kunikimbia.
asi kukimbia.
Ni nini?
Umetingisha kwa nini?
Tuendelee.
Miezi ya 5 ilikuwa ya mimba yake, alafu ikafika miezi ya 6 ya mimba yake, Malaika Gabriel alitokezea Mariamu.
Mpaka hapo niko sawa na wewe.
Kama iko hapa sawa. Sasa swali ni nini?
Swali langu ni hili. Unaona, ukitaka kushika kuku usifukuze, irushie mahindi moja moja. Sasa mimi nilichokitaka kukijua kwamba mwezi wa 6 Mariamu akienda kumtembelea Elisabeti, Elisabeti alikuwa na mimba miezi 6, si ni sawa?
Na.
Na mwanamke kawaida yake anapojifungua anajifungua akiwa na mimba miezi ngapi?
Asante sana. Soma Luka 1:56.
Sijaitisha andiko nitakuitisha.
Miezi 9 hivi kawaida.
Miezi 9. Wakati huo Mariamu akienda kumtembelea Elisabeti, Mariamu alikuwa na mimba miezi ngapi?
Imeanza
Imeanza.
miezi hiyo ya 6 ya mimba ya Elizabeth.
Unaona? Abdullah, umeona? Tunamaliza. Hizi kesi tunamaliza.
Unamaliza nini?
Sasa
Hiyo miezi ya 6, wacha kidogo. Miezi ya 6 hiyo sio miezi ya 6 ya saa hii ya June, wala sio miezi ya 6 ya Waisraeli.
nimengoja.
Ilikuwa mimba ya Elizabeth miezi ya 6. Ajulikani ni miezi gani kwanza pale kwa ile ya Elizabeth.
Haya.
Hajaweka tarehe.
Haijawekwa tarehe.
Biblia hawekangi hivyo, ndio.
Haiweki tarehe. Lakini tumekubaliana Mariamu akienda kumtembelea Elisabeti, Elisabeti ndio alikuwa na mimba miezi 6, na Mariamu wakati huo ndio ako na mimba yake ya mwezi wa kwanza.
Miezi ya 6. Ndio.
Si ndivyo? Ina maana hapa wameshindana kwa miezi 5 tu.
Sawa hapo. Miezi 6 hivi. Kwa sababu ile ni miezi ya 6, naona ni kama miezi ya 6 na hii ni anaanza siku hiyo.
Na hii ni miezi ya kwanza. Anaanza. So ina maana wameshindana kwa mwezi mmoja, miezi 6.
Ndio miezi 6 hivi. Yeah.
Sasa hapa kuna miezi 5 na hapa kuna mwezi mmoja na hapa kuna miezi 6.
Miezi 6 sawa.
Asante. Na tukakubaliana na wewe kwamba mwanamke anaenda kujifungua, anajifungua na miezi ngapi? 9.
Miezi 9.
Sasa kama Elizabeth alikuwa na mimba miezi 6, haya twende. Mwezi wa 7 inakuwa wakati gani? Mwezi wa 7 ingeliingia kwa wakati gani?
Sasa una hesabu ya Elizabeth ama ya Mariamu?
Nataka kuhesabu Elizabeth alafu tuingie kwa Mariamu.
Ndio hesabu, wewe hesabu nimwambie.
Sasa tunahesabu. Elizabeth mwezi wa 7 amefikisha miezi ngapi?
Miezi ya 7. Elizabeth ni miezi 7, miezi ya 7.
Miezi 7. Mwezi wa 10.
Miezi ya Elizabeth, si ndio? Miezi, sijui hesabu gani unaleta hapa mwalimu. Hata haingii. Hii hata ukihesabu ya Elizabeth miezi ya, tuseme Elizabeth ikiwa miezi ya 6 ni miezi ya 6 ni miezi 6 ndani yake. Miezi ya 6 ilikuwa Mariamu umetokeza, ikifika hata Disemba hata yeye amepitisha maka.
In short, Yohana amezaliwa mwezi wa ngapi?
Ijaandika miezi gani?
Sasa situhesabu kutoka mwezi wa 6.
Biblia haijaandika. Labda wewe hiyo hesabu.
Situhesabu kutoka mwezi wa 6.
Aya, wewe hesabu, lete swali.
Swali langu ni, yaani uko na kunipeleka kote mimi natoka. Yesu kazaliwa mwezi wa ngapi?
Asante, asante.
Kama Elisabeti ana mimba ya miezi 6, Mariamu ana mimba ya mwezi 1. Aya, Mariamu alimzaa Yesu mwezi wa ngapi? Kama anabeba, Mariamu alibeba mimba miezi 9.
Asante. Ndio maana hebu soma Luka 1:56. Luka 1:56. Baada ile miezi moja, yani miezi ya 6 ya mimba ya Elizabeth wamekutana, imekuwaje? Soma hapo.
Inasema hivi, Mariamu akakaa naye kadri ya miezi 3,
Baada amepata hiyo, maliza.
kisha akarudi kwenda nyumbani kwake.
Asante. Mariamu baada ya kusikia ujumbe wakati Elizabeth miezi ya 6 mimba, Mariamu pia akapata ile mimba ya Yesu, alafu akakaa miezi 3 na Elizabeth. Alafu baada ya hiyo akarudi nyumbani mwake. Naona miezi 3 tayari amehesabu, ngoja nimalize. Alafu ukienda Luka 2:6 inasemaje? Luka 2:6.
Luka 2:6 inasema kwa wale walioandika, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikamtimia.
Imeandikwa. Asante, siku yake ya kuzaa sasa imetimia. Kawaida wanawake wanazaa miezi ngapi? Miezi ya 9 kawaida mara mingi.
9. Sasa mchungaji, mimi kuna kitu hapa sijaelewa.
Hiyo ni vile Mungu ameweka.
Na kama sijaelewa mimi hapa, ina maana hata wasikilizaji huko hawajaelewa.
Wapi hujaelewa?
So kama Mariamu amekaa na Elisabeti miezi 3
Baada ya mimba kupata.
baada ya mimba kupata.
Naam.
Sasa kama alikuwa na miezi 3 huku Elisabeti Mariamu ana mimba miezi 3, amekaa na Elisabeti. Si tayari nafaa kuwa Elisabeti atakuwa ameshajifungua tayari.
Inakaa hata miezi 3 hiyo, pengine Elizabeth amefungua.
Amejifungua.
Miezi 9 amefika Elizabeth.
Sawa, sawa, hapo hapo. Sasa kama Elisabeti ali mwezi wa 6 ana mimba, Mariamu ana mimba mwezi 1, mwezi wa 7, wa 9, wa 10, sawa. Mwezi wa 10, mwezi wa 9, Mariamu Elisabeti amejifungua.
Inaweza kuwa kwa sababu amefika miezi 9.
Inaweza kuwa. Na wakati huo Mariamu amekaa na Elisabeti miezi 3, sawa?
Miezi 3 na mimba ya Yesu.
So ina maana Elisabeti akijifungua Mariamu ana mimba miezi 3, kweli?
Naam.
Aha. Sasa kama Elisabeti tunapata alijifungua mwezi wa 9. Aya, Mariamu akana mimba miezi ngapi sasa hivi?
Ati nini? Kama wakati yeye anafungua miezi ya 9, sijui kitu umeongea umerudia. Na Mariamu ilikuwa miezi 3 tumesema.
Mimi sijarudia. Mimi sijarudia. Narudi, nataka niende na wewe. Niko nataka niende na wewe.
Naam.
Elisabeti, Mariamu amekaa na Elisabeti miezi 3.
Naam.
Na akienda kwake ana mimba miezi, Mariamu, Elisabeti ako na mimba miezi 6, sawa? Na tukakubaliana kwamba mwanamke anajifungua na miezi 9, sawa?
Naam.
So ina maana Elisabeti anajifungua, Mariamu ana mimba ya miezi 3, kweli?
Inawezekana. Maanake hajaandika, lakini ya miezi 9 amefikisha wakati huo.
Inawezekana. Hajaandikwa. Kwa sababu kuna 7, 8 na 9. Ni miezi 9.
Amefikisha miezi.
Sasa mwezi wa 9 Elisabeti anajifungua.
Naam. Naweza kuwa hatujui.
Inaweza kuwa. Wakati Elisabeti akijifungua, Mariamu baada ya kuwa na mimba ya miezi ngapi?
Miezi 3.
Sasa mwezi wa 9 Mariamu amefikisha miezi ngapi?
3.
4. Mwezi wa 11 Mariamu ana mimba miezi ngapi?
5,
5. Mwezi wa 12 Mariamu ana mimba miezi ngapi?
6,
6. Januari Mariamu ana mimba miezi ngapi?
7,
7. Feb Mariamu ana mimba miezi ngapi?
8,
Mwezi wa 3 Machi Mariamu ana mimba miezi ngapi?
9.
Narudi kwako mchungaji, usinitoke. Wapi andiko Mariamu kajifungua mwezi wa 12?
Sasa nimekujibu mara mingi, kuzaliwa tarehe ijaandikwa. Hebu nisomee Mathayo 2:11 tafadhali.
Au wacha nirahisishe swali langu.
Wacha nione. Umeuliza tarehe, unatafuta tarehe.
Wacha tarehe. Sasa tarehe weka kando. Tarehe weka kando. Nataka nikurahisishie swali langu. Kama tumehesabu na yote ikapatikana kwamba Mariamu mwezi wa 3 ndio anafikisha miezi 9. Hii yenye mwezi wa 12 hii mulitoa wapi?
Umetoa wapi? Asante. Hiyo ndio nakujibu.
Asante.
Nakujibu. Soma Mathayo 2:11.
Mathayo 2:11 inasema kwa wale wanaandika, wakaingia nyumbani, Wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Wakamwanguka wakamsujudia, baada wameona mtoto wa majuzi wakamsujudia, hata baada amezaliwa. Endelea.
Inaendelea kusema,
Inatosha, hata tosha. Alafu enda Mathayo, Luka 2:1. Asante.
Lakini kabla asome, nataka nimpe nafasi mpenzi msikilizaji, ikiwa labda ana swali aingie hewani hivi sasa. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Mjadala unavyoendelea, pia nawe ingia hewani uulize maswali. Tuko hapa kwa ajili yako, hivyo basi tutasitisha awamu kidogo ili tukupe fursa ya kuuliza maswali. Naam, endelea soma hayo maandiko.
Nisome hiyo Luka 2:1 hadi 3.
inasema hivi: siku zile amri iliyotoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ndio.
Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Hii orodha ya kwanza kwa nchi hiyo, sensa ya kwanza ndio sasa Yusufu, mistari inafata kidogo. Yusufu amechukua Mariamu akaenda kuhesabiwa.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapenda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu.
Ndio. Asante, hapo tu. Angalia sasa, tukiangalia kuna hesabu ya sensa ya kwanza. Wakati hiyo Yusufu amechukua Mariamu ameenda mpaka Bethlehemu, ikiwa huko amezaa. Sasa kitoka hata Yerusalemu mpaka Bethlehemu wanajua ni mnendo wa siku gani. Alafu hiyo sensa ilianza siku gani? Historically imeandika kama hadithi unafuatilia, kama sawa Qurani unafafanua na hadithi hii, pia kuna historia. Hii historia kwa sababu hii jambo imetendeka hapa duniani, kuzaliwa kwake Yesu. Hiyo sensa ya kwanza ni wakati gani? Tarehe inajulikana. Baada hiyo ameenda mpaka Yerusalemu, mpaka Bethlehemu, amezaa huko, itakuwa tarehe ngapi? Ina uwezekano ya kupata hiyo siku. Lakini kitu ya ajabu, sote tunaamini Yesu amezaliwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu Obok.
Niogopa hapa kutoka namba 8.
Ehe.
Sasa nauliza huyo mchungaji
Mhm.
sasa, kama sababu unaona, kwa hiyo venye mwalimu mwalimu shehe ndiye alianza kufunza kwanza.
Mhm.
Kwanza Mwenyezi Mungu abariki huo shehe na huo msomaji, awazidishie elimu biidhnillahi taala.
Amin. Ehe.
Alafu yeye anasemaje, kama venye shehe alianza tu mafunzo hiyo topic yenu, mi naona kenye sasa mchungaji amefanya ni kutafsiri tu vitu zenye mwalimu alifunza hapo, sababu kama maandiko imesha dry hapo, hakuna hiyo tarehe.
Mhm.
Mbona asitoe hiyo tarehe yenye shehe anashinda akifundisha? Kama asikii hapo, hata mimi hata nimuulize mchungaji, hebu tutolee hiyo tarehe yenye inakaa ilizaliwa. Pengine shehe anakuuliza nitausikii mzuri. Sasa hata mimi ndo nikuulize, hebu tutolee hiyo tarehe yenye inasema ni hiyo Disemba venye shehe alikuwa ashakuuliza hapo, hebu tujibu hapo, jibu shehe hiyo swali kwanza.
Asante.
Salamu alaikum.
Mhm. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Obok.
Nafikiri hiyo jibu ni rahisi.
Mhm. Mhm.
Tarehe ijaandikwa kwa Bible,
Naam.
tarehe ijaandika, lakini kuzaliwa kwake imeandika vile hata manabii wengi wamezaliwa imeandikwa, hajaandika tarehe.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano hata kwa Qurani hajaandika tarehe Nabii Muhammad amezaliwa, lakini bado Jumatatu wanasherekea Maulid, Waislamu wengine wanasherekea, wengi yao ni tarehe jaandika katika Qurani. Kwa nini wanasherekea kama tarehe jaandika? The same way Biblia pia tarehe jaandika, andikangi tarehe Bible.
Mhm.
Ijibu ni hiyo, haiko kwa December 25, hajaandikwa kwa Bible, lakini ukifuatilia historia utapata hiyo. Ndio majibu.
Mm. Wacha tumsikize shabiki. Iqra FM, hello. Mwenzetu ametoweka, lakini rejea tena. Kuna mmoja hapa alikuwa ametuma ujumbe mfupi, auliza, sawa, tarehe unasisitiza haijaandikwa, na je mwezi? Kwa sababu sisi kuna mwezi wa mazazi yake Mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie.
Yeah. Asante.
Sasa mlijua jua vipi alizaliwa mwezi wa Disemba?
Asante. Hata hiyo najibu na ile Luka 2, wakati ile sensa miezi gani imeanza sensa ya kwanza, wanajua katika historia miezi gani tarehe gani wanajua.
Mm. Mm. Naam.
Imepatikana kwa njia hiyo.
Mhm.
Yeah, imeandikwa kama December 25 imepatikana huko.
Bila shaka, wacha tumsikize shabiki. Je, umetosheka na hilo jibu mpendwa msikilizaji ama vipi? Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, nani mwenzetu kutoka wapi?
Ali wazima mwenyewe.
Karibu Ali.
Mchungaji akubali tu hiyo tarehe kuwa hakuna. Yaani huu mwezi si mwezi wa 12.
Mhm. Mhm.
So yeye aitikie tu aseme mara moja yeye yenyewe hapo tuna yani iliwekwa tu, lakini si ati kuna uhakika wa hiyo huo mwezi na siku.
Mhm.
Si aongee tu akubali aseme hiyo hakuna, hakuna mtu atampiga.
Mhm. Hmm. Shukran. Una swali lingine?
Asante.
Akubaliane tu na maneno, akubaliane kuwa hiyo iliwekwa basi, hivyo hakuna mtu atampiga.
Mhm.
Nafikiri sijakataa tarehe
Anasema hajakataa.
ijaandikwa, lakini tayari kusherekea kwa kuzaliwa kwake Yesu imeanza tumboni, watoto wamesherekea, malaika mbinguni, hata leo tunaendelea.
Mhm.
Kulingana na miezi inavyohesabiwa haiendi mpaka mwezi wa 12, inakuwa inapita.
Muhimu ni hiyo. Miezi ya 12 hii ambayo tunahesabu ni ya sekula, hiyo ilikuwa miezi ya 6 ya Elizabeth ya mimba yake, sio hii ya June. Tafadhali, ukihesabu hivyo unapoteza mengi ya maandiko. Ndio maana nawaeleza sio hiyo miezi ambayo umetumia.
Mm. Mm. Nitakupa nafasi Ustadh, kwa sababu ina maana gani kama mwezi yani tarehe hakuna, mwezi hakuna, ina maana gani kuhusu sherehe hii?
Naam. Hii sherehe ni watu tunasema walibuni wakaweka. Kwanza Biblia inasemaje?
Mm.
Methali 3:5.
Naam, ukitafuta andiko hilo, wacha tumsikize shabiki mpendwa.
Naam.
Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, nani mwenzetu kutoka wapi?
Huyu ni Ibrahimu kutoka Ruai.
Karibu Ibrahim.
Swali hapa kwa walimu wote wawili.
Mm.
Hii Disemba 25 mwaka huu, mwezi huu,
Mhm.
na ni kwa kila mwaka kulingana na kalenda ya Christian Gregorian Roman calendar.
Mhm.
Kwa hiyo kalenda kila mwezi wa pili ukabadilika kwa mara siku 28, mara siku 29,
Malaki 28,
mara siku 29.
yani siku
Nauliza walimu waje, ukihesabu kulingana na hiyo kalenda ina upungufu wa siku moja nyuma ama mbele, unafikaje kwa tarehe 25 Disemba? Swali la pili kwa walimu wote wawili, Matthew 2 verse 1 to verse 14, nauliza walimu wote wawili, inaweza tendeka kwa siku moja?
Mhm. Mhm.
Swali lingine kwa walimu wote wawili, Luka 2 mstari wa 6 na 7, wakati wake wa kujifungua ukatimia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ulitumia, ni dada yupi akamnadi Mariam kwa mujibu wa Biblia? Juu hapo lazima angepata msaidizi. Swali lingine kwa walimu wote wawili, wanifafanulie maana ya hori,
Mhm. Maana
maana ya hori katoro manja.
mhm.
Juu sioni vile mtoto aliyetabiriwa mamiaka elfu na elfu anaweza zaliwa kwa makojo ya ng'ombe na mavi ya ng'ombe. Asanteni.
Mm, shukran.
Nafikiri
Maswali kwenyu nyote wawili.
kwetu
Sasa sijui nani ataanza kujibu. Kumbuka mpendwa msikilizaji, nataka niwape fursa wachungaji wajibu maswali moja kwa moja. Ikiwa una swali hebu ingia hewani hivi sasa, kwa sababu naona jumbe nyingi ambazo zimeingia hapa, wengi wanawapongeza, wanapongeza pia msomaji, na naona pia Wakristo wanampongeza sana pasta,
Mashallah.
Pastor, nashukuru.
wanasema anajitahidi asikate tamaa, asikubali kushindwa.
Anajitahidi.
Lakini nawashukuru nyote wapenzi wasikilizaji, na nadhani muda umefika, kwa sababu haya ni maandiko mengi, naomba mwanze kujibu. Tulianza naye Ali, nadhani mchungaji alimjibu moja kwa moja. Pia Ogwoku ulimjibu moja kwa moja. Naomba tuende kwa huyu Ibrahim kabla muda haujatupa kisogo. Naam ustadh.
Asante sana.
Nilikuwa nimetoa kitabu cha Methali 3:5. Hebu mwalimu kipige kwanza.
Inasema hivi:
Naam.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Bwana wala Sasa mchungaji, ile andiko limetolewa hapa kwa sababu wale waulizaji wale wao ndio tunafundisha na wanataka kama kitu kiko kitolewe ushahidi. Sawa? Tusitumie akili zetu, tutumie maandiko. Swali limeulizwa hapa mchungaji, nafikiri itakuja kwako alafu nitakuja kulimalizia. Nini maana ya hori? Hori maana yake ni?
Asante. Nafikiri Biblia imeweka wazi, anasema wakati alikuwa huko Bethlehemu wakitembea njiani safari, mahali ya nyumba ya wageni imejaa, wakakosa. Anasema amesikia uchungu, akazaa mwana akalaza katika hori wa ng'ombe. Hiyo story ni wazi, imeweka wazi. Hori ni mahali ng'ombe inakulia. Kwa nini imelaza? Sababu wamekosa nafasi, kwa kadri ya maandiko wamekosa nafasi kwa nyumba ya wageni, manake kila mtu anaenda kujiandikisha, inasemekana anatoka miji anaenda mahali imezaliwa, hivyo ndio walikosa nafasi. Alafu kwa nini Mariamu mke gani amemzalisha? Mimi sijui, lakini uwezekano iko ya wanawake hata kuzaa peke yao wakati Mungu anamsaidia Yesu aliye. Na kwa nini siku hiyo tunasherekea? Pengine ni siku Mwokozi amezaliwa, mbingu imesherekea, dunia imesherekea, kuliko maswali mengi jameni. Ile Holy Spirit amefanya Yohana aruke ndani ya tumbo ya mama, hiyo ndio anafunua hii neno, na tayari Mungu awafunulie na msherekee. Zaidi ya hiyo, labda nijenge hoja yangu kwa sababu ya muda. Qurani 19:33 Isa mwenyewe anasema siku nimezaliwa imebarikiwa. Na Waislamu kwa nini washerekei? Hii ndio swali nawawekea. 19:33 anasema siku amezaliwa, siku amekufa, siku anafufuka, amebarikiwa.
19:33
Na sisi tunashiriki hiyo siku.
inasema hivi: Baada audhu billahi minashaitani rajim, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Asante, hiyo amani ndio tunasherekea. Imetangaza mbinguni na malaika anasema amani duniani. Hiyo amani wa Kristo tunasherekea. Mungu awabariki, karibuni na msherekee.
Asante sana, asante sana mchungaji. Katika hilo swali niliouliza, aliuliza nani?
Ibrahim.
Ibrahim, kwamba nini maana ya hori. Sasa mchungaji kidogo, na mimi hapa hapo niko nataka kujua. Unajua tunapoulizana tunaulizana kutaka kueleweshana. Yani hori ni mahali pa ng'ombe inakulia, yani ile zizi la ng'ombe.
Kuna ile zizi la ng'ombe, alafu kuna ile kitu inatengenezewa. Kwa mimi ni mchungaji wa ng'ombe, najua kuna mahali ile ng'ombe inakulia chumvi ama maji ama ni chakula kingine.
Hapo ndio mahali penye Yesu alizaliwa.
Hapa ndio amelaza, anasema amezaliwa kwa sababu kwa nyumba ya wageni walikosa nafasi, ndio amelaza hapa. Huyu Yesu kwa Qurani tukisema amezaliwa chini ya miti ya tende maka 610, inakuwaje Yesu alizaliwa hapa azaliwe chini ya miti ya tende? Hiyo naye ni hoja ingine tungeendea.
Mchungaji, unajua tatizo ni unaniogopa, ndio shida.
Ndio wapi? Hamna shida, tuko hapa kwa vitabu.
Mimi nimeuliza tu hivi, hapo ndipo mahali Yesu alizaliwa,
Si ndio maandiko yamesemaje?
kwenye
Hapo amezaliwa, inasema amezaliwa hapo katika ng'ombe, boma ya ng'ombe, akalaza katika hori wa ng'ombe, kwa sababu wamekosa nyumba ya wageni.
hori la ng'ombe, kwenye hori la ng'ombe. Sasa sijajua Madina kama kuna kitu naelewa kwa mchungaji. Yaani hata Kiswahili pia ni shida. Alionekana amelazwa kwenye hori la ng'ombe ama alijifungulia ndani ya hori la ng'ombe?
Biblia inasema ikiwa huko Bethlehemu siku yake ya kuzaa ikafika, na akazaa mtoto wake ya kwanza, akazaa akalaza katika hori ya ng'ombe, kwa maana wamekosa nafasi kwa nyumba ya, kwa hivyo amezaliwa kwa hiyo hori ya ng'ombe.
Ndio. Oh. Nishakuelewa. Nishakuelewa kwamba kuna mahali Mariam alimzaa, lakini walipomuona walimuona amemlaza kwenye hori la ng'ombe.
Hapo tu amezaliwa. Hapana, hiyo wewe umetafsiri hapo hapo kwa hori wa ng'ombe, hakuna mahali ingine.
Si ni maneno yako? Si ni maneno yako? Haya, sasa hivi
Hapa wazi imeweka.
taratibu.
Naam.
Hivi mkeo ashaizalia jikoni?
Nani?
Mkeo wako.
Mke ya nani?
Mke mmoja hawezi zaa huko Moyale na azae Nairobi, anazaa mahali moja, Pumwani amezaa.
Ni Pumwani. Yaani mkeo akiumwa unamtia kwa gari unamkimbiza Pumwani.
Si ndio?
Lakini mtoto wa Mungu anataka kuzaliwa, mnampeleka kwenye hori la ng'ombe. Kwani Mungu alikuwa maskini hiyo siku kiasi gani?
Asante. Inasemekana huyu amekuja kuzalia kama maskini, kama amezaliwa katika hori ya ng'ombe ajili yenu, inasema kwa ajili yetu sisi binadamu, lakini wakati anarudi, anarudi kama mfalme ambaye anahukumu ulimwengu.
Aya, mwalimu some hiyo Luka.
Kweli amekuja wakati hiyo hivyo.
Some hiyo Luka.
Luka ngapi?
Hiyo Luka 2 ilikuwa 2:8. Siku yake kuzaa ikatimia.
6.
6.
Inasema hivi
Na. Changamka kidogo.
2:6,
6.
Nilikuja kugundua ama bwana ukiwapeleka mbio hamwezi elewana, lakini mkipelekana step by step hawakimbii. Endelea.
kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima.
Mwalimu nataka atafutie tu pale mahali penye
Luka 1:6. Luka 2:6.
2 mstari wa, hebu nataka tu niangalie pale mahali penye uchungu akaonekana amelaza katika hori la ng'ombe. Ni 8 ama ni 7?
10 na
No, 6. Luka 2:6 anzia.
Hebu anzia 6. Basi changamka lakini.
inasema hivi, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu, huwawekea wanyofu akiba.
Naam. Sawa. Sawa.
Wewe umesoma kitabu ngine.
Unasoma Luka?
Luka 2:6.
Samahani,
Ya muda yenyewe.
Naam, mkisoma kuna ujumbe hapa,
Naam. Aha.
Haya.
anasema vipi, ametuma ujumbe anawasalimu, alafu anasema kuna mahali ambapo pameandikwa mwezi wa 12 tarehe 25 mtu mwizi alifunguliwa kutoka gerezani.
Aha. Ah. Ah.
Kwa nini Yesu akawekewa siku kuu ya kuzaliwa siku hiyo, siku ambayo imeandikwa ni mwizi aliachiliwa?
Mwalimu, hebu soma ile alafu tumwasomee.
inasema hivi, ikawa katika kukaa huko siku zake za kumzaa zikamtimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza.
Ndio. Aha. Ndio. Sasa angalia mchungaji, andiko limetangulia kwanza, siku zake za kujifungua zikafika, akamzaa kwanza, kisha akamvisha nguo za kitoto. Baada ya hapo, kisha akamlaza kwenye hori la ng'ombe. Sasa nasema tena kwa kinywa kipana, wasikilizaji nisikilize, na mchungaji ako hapa. Mahali alipozaliwa Yesu penyewe kwenye Biblia hakuna.
Rudia hiyo maandiko.
Kama
Rudia hiyo 6.
Aha.
surudie.
Ikawa katika kukaa huko,
Fika anza 5.
aha, iliandikwa pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko,
Nafikiri mstari wa 4 utapata wapi ni huko.
okay.
Ndio.
Yusufu naye aliondoka Galilaya.
Uko na imprimato?
Ndio. Hapo hapo.
Naam.
Iko hapo?
Tafuta yote tafadhali, wacha nijibu maandiko yangu
Sawa. Mwalimu, tunamaliza hori nini? Mimi nataka tusiache watu kwenye giza.
kwa hori, nafikiri si maana ya hori pekee.
Haya.
Hebu soma baba hapo.
Sawa, msomee.
Hebu anzia mstari wa 4.
Inasema hivi, Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwae Bethlehemu,
Ndio. Naam. Bethlehemu. Endelea.
kwa kuwa yeye ni wambari na jamaa ya Daudi.
Ndio.
Iliandikwa pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kumzaa zikamtimia Bethlehemu.
Huko ni wapi? Bethlehemu. Hapo ndio amezaa, alafu akafanyaje?
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ndio. Sababu sasa huyu utampeleka mahali ingine, wewe uletee sasa mahali ingine. Yesu amezaliwa Bethlehemu, amezaliwa, amelaza katika hori ya ng'ombe kwa sababu amekosa mahali.
Haya.
Naam, naona mjadala kweli umepamba moto, lakini dakika hazituruhusu kuendelea.
Hiyo ndio majibu na.
Nataka tuhitimishe, nitaongeza dakika 2 tuhitimishe. Ningetaka mchungaji uanze hitimisho lako, alafu ustadha atoe hitimisho lake.
Sawa. Asante sana, nafikiri ni majadala mzuri, hata tunazungumza. Mimi kwangu, kwa pande yangu, Qurani na Bible za tosha Kwa majadala Islamu na Kristo tuzungumze, kwa sababu tunaamini kuna vitabu mbili hapa.
Mm. Kweli.
Alafu tunapozungumza hiyo, nafikiri wasikilizaji wanasikiza, waangalie ukweli kwa wapi.
Mhm.
Na kwa kusherekea Yesu imeanza huko kwa tumbo ya watoto na malaika, na leo tunasherekea, ingali pengine wengine hawasherekei, hata hiyo hatulazimishi, lakini kweli hiyo ilienda hivyo, tunasherekea hiyo amani na kukaribisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, nichukue fursa hii kwanza kushukuru sana wasikilizaji wote ambao wamekufuatilia, alafu na yule aliyekaa tu chini akafikiria kwamba anaweza kuweka fikra za kuendesha kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhira, kwa sababu wengi wameweza kuelimika na wamesoma mengi. Na mwisho nikimalizia kwamba wale ambao kwamba wanataka kutufuatilia sana, labda kipindi kimekuruka, hukuwa na nafasi ya kusikiliza, nafikiri unaweza fuatilia katika kuna YouTube ya Iqra FM, unaweza fuatilia hapo.
Mhm.
Kuna YouTube yangu iko inaitwa Western Dawa, ama katika TikTok tunatumia kama Abdul Fatah Dawa, na ingine ya msomaji wangu inaitwa Eastleigh Dawa Eastleigh, inshallah taala.
Eastleigh dawa Eastleigh.
Na kama yote ameona haki, basi tutamkaribisha katika dini ya haki mpaka wiki ijayo, panapo majaliwa yake Maulana.
Mhm. Mhm.
Assalamu alaikum.
Na huyo yani ambaye si Muislamu amechanganyikiwa, sijui utampa nasaha gani kuhusu Krismasi
Yule ambaye kwamba najua
sasa hivi yako 50-50.
tunaambia da'ala ma la yuribuka wala dana ma la yuribuka, kwamba ukiwa na jambo lolote ambalo kwamba uko na shaka nalo wachana nalo na ufuate ile ambalo kwamba huna shaka nalo.
Mhm. Mhm.
Na kama uko na shaka na Krismasi, basi epukana nayo, kwa sababu hata mchungaji tuko naye na hajaweza kuthibitishia andiko, bali tumehesabu akatuambia Yesu alizaliwa mwezi wa 4. Tunakaribisha katika Uislamu.
Bila shaka, shukran na kushukuru Ustadh Said, na kushukuru msomaji mwema na vilevile mchungaji mwema, na washukuru nyote, na washukuru wapendwa wasikilizaji kwa kujumuika nasi kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Haina neno. Kipindi kijacho Mola akipenda utapata fursa zaidi ya kuuliza maswali, na kama ulivyoelezwa, tembelea website zetu, YouTube channel, TikTok, popote pale mitandaoni utatupata na utamudu kufuatilia yote, na pia nambari za wachungaji unazo. Kama una swali una nambari zetu, piga na bila shaka utajibiwa swali lako. Yote 9 10 ni sisi tufuate njia iliyo ya haki, na kulingana na asilimia jamii hupenda sana kufanya hizi takwimu. Uislamu bado ndo nambari moja, ndo dini ya kweli. Tunamkaribisha mchungaji na Wakristo wote wote ambao si Waislamu katika hii dini yetu tukufu. Dakika 2 zimesalia saa 7 kamili timu. Hivyo basi adhani ikiadhiniwa, tuwajibike, twende sote tukaswali, tuswali kwa wakati, tuswali kabla hatujaswaliwa. Hadi juma lijalo, Jumatatu, Mola akipenda. Masalama, yote mema tuzidishe, yote maovu tuepukane nayo. Shukran.
Haya.